Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28 ninakutana na kitu ambacho natamani ukielewe vizuri. Mwanzo 1:28. Sikiza kwa makini. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi, chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Wewe uliumbwa kama mtawala. Narudia tena, wewe uliumbwa kama mtawala, sio mtawaliwa. Mungu aliingiza nguvu za utawala ndani yako, lakini wewe umebarikiwa, huna laana. Ukimwamini Yesu Kristo unaingia katika familia ya Mungu, hakuna laana inayoweza kukufuata. Magonjwa yanabaki historia, mateso kwenye maisha yanabaki historia. Lakini tukienda kwenye uhalisia, wengi wanaishi kama vile wako kwenye laana. Wengi wanaishi hawana hata cha kuongezeka. Maisha yamekuwa choka mbaya. Kuna nini kimetokea? Mathalani hata Wakristo ambao tunategemea ni watoto wa Mungu, kwa Mungu anarejesha vitu vingi kwao, lakini ndio wamekuwa waoga na wamekuwa na maisha ambayo huwezi kuelezea. Je, Mungu amesema uongo? Hapana. Labda niweke sawa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 3, naomba nisome. Maandiko yanasema wale wenye hekima watang'aa kama anga angavu, na wale walioongoza wengi kutenda mema watang'aa kama nyota za milele. Mungu ameachilia mng'ao kwenye maisha yako, lakini wengi ukimuuliza leo amepoteza mng'ao. Maisha yamekuwa magumu, amekata tamaa. Unakuja kanisani kwa sababu tu unatakiwa kuja kanisani, lakini ukienda ndani unakuta mtu amechoka kupita kiasi. Mpendwa katika Bwana, vitu gani vinaondoa utukufu wa Mungu? Nataka uvijue leo. Cha kwanza ni dhambi. Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, katika Mwanzo sura ya 3, walipokula tunda, dhambi manake uasi, kuamua kutotembea na Mungu. Walipokula tunda kwa sababu ya kutii, kutokutii, utukufu wa Mungu ukaondoka, wakajiona wako uchi. Tunasema Ikabod, utukufu umeondoka. Utukufu ukiondoka, maisha yanakuwa magumu sana, magonjwa yanakuvamia, shida hazikomi, watu badala ya kukusaidia wanakusagia. Utukufu umeondoka. Mpendwa katika Bwana, jambo la pili ambalo linaondoa utukufu wa Mungu ni watu kuishi maisha yasiyokuwa na maombi. Asikudanganye mtu. Siku unaacha kuomba asubuhi, mchana, jioni, utukufu unaanza kuondoka. Kabla hujajua, shetani anakupiga vizuri. Magonjwa, mchungaji niombee. Mama, wewe unaomba? Ah, jana tu sikuomba. Wewe pendwa katika Bwana, Mkristo kuomba ni kama unavyokula chakula. Hakuna siku unaacha kuomba. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 mpaka 42 anasema ombeni bila kukoma, imewapasa kuomba. Anasema ombeni msije mkaingia kwenye nini? Kwa majaribu mengi watu wanayopata ya magonjwa, ya shida, ya matatizo mengi ya maisha ni kwa sababu ya kutokuomba. Mtu ambaye ni mwombaji ana nguvu. Wiki kama mbili nilikuwa na shida moja kubwa sana. Kuna watu waliinuka kinyume changu. Nilikuja hapa usiku nikaomba kwa saa moja nzima, nikagaragara nikimlilia Mungu. Kesho yake upepo ukaondoka, utukufu wa Mungu ukadhihirika, adui wakaangamizwa.
Asiyeomba ni chakula kitamu cha shetani. Jambo la tatu ni kurogwa. Utukufu unaweza kuondolewa kwa njia za kurogwa. Watu wengi wamezaliwa na utukufu, lakini kwa sababu hakuna ulinzi wa Mungu kwenye maisha yao, wananyang'anywa akili, wananyang'anywa ufahamu, wanapotea. Wachawi kwa mtu ambaye haombi, mtu ambaye ameamua kuwa na dhambi, wanakuroga vizuri sana. Yaani wewe ni chakula kitamu, lakini ukishaanza kuomba, wachawi wanakuta moto, wanakimbia. Mpendwa katika Bwana, utajuaje utukufu wa Mungu umeondoka? Yaani hapo ulipo unaweza kujuaje kuna utukufu wa Mungu? La kwanza, kila unalolifanya linafeli. Ukianza biashara inakata, ukianza kwenda kusoma barua fulani kinakata, unajaribu kile na kile vinagoma, utukufu umeondoka. La pili, magonjwa na maradhi yasiyopona. Unasikia kila mara wewe ni mtu ambaye una kitu fulani kinakusumbua ndani ya mwili wako, utukufu umeondoka. La tatu, matatizo ya kutolewa, matatizo ya kutozaa yanaonyesha utukufu umeondoka. Dalili kubwa zaidi, ukiona unaota ndoto zifuatazo, yaani ndoto hiyo imejirudia mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, ndoto zifuatazo, jua utukufu umeondoka au unataka kuondolewa. Ukilala usiku na ukaota ndoto unanyolewa nywele, tambua kuna nguvu au kuna mtu anataka kuondoa utukufu wako, aidha washirikina au mahali fulani. Kunyolewa nywele maana yake kuaibishwa. Ndio maana zamani tuliokuwa miaka ya nyuma, unaamka asubuhi unakuta amekata nywele, ujui amekukata nani, ujui aliingiaje ndani ya nyumba, lakini unakuta kasehemu fulani kichwani pamekatwa nywele. Mpendwa katika Bwana, nenda kauliza hata watu wa zamani, hiyo ni vita. Ukiona mpaka leo ghafla nywele zimekatwa, jua watu wanataka kucheza na utukufu wako, na haitapita muda mrefu kama utakuwa na maombi, lazima utapiga chini. Maisha yataanza kuwa magumu, furaha itaondoka. Kama ulikuwa na mume anakimbia, kama ulikuwa unafanya kazi utashangaa kazi umefukuzwa. Kama ulikuwa unaanza biashara utashangaa majambazi wameiba biashara, unashushwa hadhi. Kuna ndoto ukiziota, kesho yake funga. Huna haja ya kupoteza muda. Wacha nisile chakula siku moja, lakini nisiaibike milele. Ukishaanza kuota ndoto za au ulikuwa unashangaa umevalishwa wigi kwenye ndoto, tambua utukufu unaondoka. Na ina maana muda sio mrefu Mungu anakuonya, chukua hatua haraka. Siri kubwa naomba nikwambie, katika ufalme huu ukipata taarifa kama hiyo, nenda kaombe upesi. Acha hicho chai, acha huo ugali, upo tu, lakini rekebisha maisha yako.